Mamlaka ya mapato Zanzibar ZRB imeanzisha utaratibu maalum wa ukusanyaji wa mapato unaoitwa kodi ya zuio wenye lengo la kujua viwango vya mauzo ya wafanyabiashara ya kila siku. Taarifa ya Maridadi Amani inasomwa studio na Maimuna Saidi.
Akizungumzia katika mkutano uliowashirikisha wadau wa kodi kutoka taasisi za umma, afisa uhusiano wa ZRB ndugu Makame Khamis amesema hatua hiyo imekuja kufuatia upotevu wa mapato unaotokana na wananchi wengi kuwa na tabia kutodai risiti na wadai wa kodi kutozijua sheria zinazosimamia ukusanyaji wa kodi.
Kodi ya mwanzo ambayo tulianza kuidhibiti na ambayo kwa hatua kubwa inafanyiwa kazi katika hii kodi ya zuio ni kodi ya VAT. Actually, kodi ya zuio sio aina ya kodi, bali ni utaratibu tu ule wa kuikusanya ile kodi. Kwa hiyo kodi ya VAT ni katika kodi ambayo inakusanywa kwa kiwango kikubwa katika hii kodi ya zuio.
Akielezea njia bora za ukusanyaji wa kodi, mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja ZRB ndugu Shabani Yahya amesema bado uelewa wa ulipaji kodi kwa hiari upo katika kiwango cha chini, jambo ambalo linatoa wakati mgumu kwa maafisa wa kodi wakati wa utendaji wao.
Sasa tunakuta kwamba sometimes tunawapa wakati mgumu wale watu ambao wana comply voluntarily na wanapata wakati mgumu kweli kweli.
Wakitoa maoni yao, wadau wa kodi wamedai kuwepo kwa uelewa finyu wa wananchi juu ya kodi na umuhimu wake kwa maendeleo ya taifa na kuwafanya kutozingatia kudai risiti wanapomaliza manunuzi. Mkutano huo umefunguliwa na mkuu wa idara ya usajili na huduma kwa walipa kodi ndugu Ahmed Sadat, ambaye ameelezea makadirio ya makusanyo kwa mwaka 2016-2017 kuwa ni milioni 272.6 na kuwataka wakusanyaji kutoka taasisi za serikali kuwa makini katika kutekeleza jukumu hilo. Nikiripoti Maimuna Said, ZBC.
Wanawake.